Kufuatilia ongezeko la visa za michezo ya kubashiri katika kaunti ya Machakos, naibu kamishna wa kaunti hiyo David Rotich ameongoza zoezi la kuchoma zaidi ya mashini 16 za kubashiri. Akizungumza baada ya kuchoma mashini hizi, Rotich alisema visa vya kubashiri vimeleta madhara katika jamii, akisema baadhi ya wahalifu hujificha katika maeneo ya kubashiri, akiongeza kuwa wanafunzi hususia kwenda shule ili wacheze mchezo huu.
Today we are here to do two things. One, to destroy by burning 16 Chinese slot machines that were confiscated by our security teams during their operations from two centers in Machakos sub-county, that is Kilaani and Muthini. We want to send a message that these gambling machines are doing a lot of damage to our communities because our young people have engaged in stealing money from their parents to go and play these games. Number two, it encourages idling among people who would otherwise be doing things. It could be a reason why students or pupils absent themselves from going to school because they are attracted to gambling. The gambling places are hideouts for criminals. And also, some of these places could be conduits for substances such as cannabis sativa.
Rotich aliwahimiza wakazi wa kaunti ya Machakos kujitokeza na kuripoti visa hivi, akitoa wito kwa machifu na manaibu wao, akiwataka kuhakikisha hakuna michezo ya kubashiri katika maeneo yao.
We expect the public to cooperate by volunteering information where these machines are being hidden so that our teams can move in and confiscate them. Lastly, I want to send a strong message to our assistant chiefs that they have a duty to ensure that the administrative units are free of gambling machines and any other substances. Going forward, if I move into the villages and confiscate a gambling machine from a sub-location, the respective assistant chief will have a reason to explain to me.
Rotich amesema operesheni hii itaendelea hadi visa vya kubashiri viishe katika kaunti ya Machakos, akisema kando na kukabiliana na michezo ya kubashiri, wanaendeleza operesheni ya kupigana na uuzaji wa pombe haramu.
The operation against gambling machines and Chinese slot machines is one among the many operations we are undertaking. The most recent being the presidential directive on crackdown on illicit brews, second generation alcohol, and premises that are operating illegally. I want to report that so far we are making good progress on all fronts, and I'm happy that the members of the public are cooperating with us.
Isaac Musyoka, Undugu TV.